It's 255 Street Update. My name is Bonis David. Leo nipo kitaa maeneo fulani hivi ya Ubungo. Kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unapata story fulani kutoka kitaa. Kuna watu kibao ambao wana hustle na vitu vingine ka hivyo. Kama bado hujatucatch The Minute on air right now, tufuatilie on Instagram, tunapatikana YouTube pia nini, tunatisha, lakini kuna mambo mengi leo nawaletea street. Leo niko street on the street. Mpenzi wako kwanza kutongoza ilikuwa inaitwa nani? Niambie basi, niambie.
Hamna, siwezi kusema please.
Mwalimu wako ambaye ulikuwa mpendi chekechea alikuwa anaitwa nani?
Wote nawapenda.
Ah, chekechea. Enzi hizo hiyo alikuwa anakuchapa chapa.
Wote.
Primary,
Wote walikuwa poa.
secondary.
Wote fine.
Sasa hivi unasoma wapi?
UDSM.
Kozi gani?
Bachelor of Arts in Economics.
Nywele zako zinaitwaje hizo?
Rasta.
Rasta.
Yeah.
Yeah, kitu ambacho upendi katika mwili wako ni nini?
Hamna.
Kweli? Msanii ambaye humpendi, yani utamani kabisa kusikiliza nyimbo zake.
Wote nawapenda.
Kweli? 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 Kweli nikuulize? Nikuulize? Harmonize, Lava Lava, nani unampenda?
Harmonize.
Rich Mavoko, Harmonize,
Rich.
Diamond na mimi.
Ah.
Yo, kama nilivyoambia leo niko street na leo niko na wana kibao hapa, tutakuwa napiga story mbalimbali, lakini kubwa ni kuhakikisha tunafanikisha hili jambo. Mambo vipi brother?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Zola Nsajigwa.
Demu wako kwanza kumtongoza kwa anaitwa nani?
Sikumbuki.
Kwa nini ukumbuke mwanangu?
Ni kitambo.
Kwa mpaka sasa hivi yani umepitia mademu wangapi?
Sina uhakika.
Una uhakika?
Yani idadi yake sijui.
Kwa ni wengi kishenzi yani.
Sio wengi kivile, lakini sikumbuki.
Umeoa?
Nimeoa.
Kwa mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Elizabeth.
Mamake anaitwa nani? Mama wa mke wako anaitwa nani?
Ana.
Nani?
Ana.
Ana nani?
Ana Michael.
Ana Michael. Blaza umetunga hiyo. Sio Ana Michael kiukweli.
Ah, huo ndio ukweli.
Sio kabisa.
Ndio ukweli.
Blaza anaonyesha anatudanganya.
Ndio ukweli huo.
Jina la bibi yake na mke wako anaitwa nani?
Ah, sasa hayo maswali magumu.
Blaza mambo vipi?
Poa poa.
Mambo mengine vipi?
Fresh.
Kazi inaendeje?
Kiroho safi.
Plate number ya bodaboda yako ni ngapi?
MC 946 ASZ.
Kitu ambacho ukipendi sana kutoka kwa traffic ni nini?
Tunaweza kinyama yani.
Kwa nini?
Yaani wanatuchukulia sisi yani ndio vitega uchumi. Da, mwanangu acha tu. Yaani unajua nini? Unajua wale askari wapo kwa ajili ya kutoa elimu. Sasa pale anapokuta unakosa fulani, baada ya kupe onyo bwana, ili kosa usirudie, lakini yeye cha msingi moja kwa moja anakimbilia kwenye pesa. Yeye ukiwa na pesa ndio ndugu yake, nisikufiche. Lakini kama una pesa utaganda hapo, ikiwezekana pikipiki itapelekwa kituoni na mambo mengine atafuata.
Pesa kubwa ya kumwonga mwanamke ilikuwa ni shilingi ngapi mara ya mwisho?
Mwanamke? Ah, mwanangu maisha yenyewe si unajua tena.
Lakini blaza huo anaonga, lakini to be honest blaza huo
Unajua historia kila mmoja alikotoka na wewe umehonga, sio mimi.
Kwa hiyo blaza umekubalia umeonga.
Unajua wale wanawake wamezaliwa na dawa zao bwana, sikudanganye mtu.
Kwa hiyo unakubali?
Ukisema hivi, ukiniambia kwamba wewe si baba paroko hujawahi honga, huo ni uongo.
Sasa niambie blaza umeonga, mbona unapinda pinda?
Kuku mwenyewe anahonga, chakula chenyewe cha kujitafutia anahonga. Sasa sisi wewe.
Sasa nataka nijue blaza umeonga.
Kuonga hiyo ipo kila mmoja ameonga.
Niambie sasa umeonga blaza? Mara mwisho lini blaza?
Sio tumehongana, maana hata mademu nao wanatuonga. Wewe kuku mwenyewe anatafuta chakula wakati anajiokotea chini, lakini bado koko koko ana itia wana wakati naye ana njaa.
Anaonga na Asante sana.
Sasa hebu nataka uniambie mimi ninavyoonga kwamba sina njaa ya pesa. Na njaa ya pesa lakini nampa yule, najua yule nini nitakachopata pale. Huwezi kuwekeza sehemu ambayo haina faida.
Lakini mwanamke huwa anastahili kuongwa?
Mwanamke? Yale si maua yetu.
Kuna shilingi 40,000 ambazo unazo. Mtoto wako anahitaji kwenda shule na mwanamke anahitaji ukamchukue. Nani utampa priority kubwa ya kwanza?
Mwanangu achana nayo. Sababu gani? Ndio maana nikakwambia wale wanawake wamezaliwa na dawa. Mama yako mzazi anakuomba pesa, nina shida na shilingi 30,000, sawa? Demu akakwambia bwana da, mwanangu nina shida na 50,000, utapiga huku na huku, utaenda kukopa ili kusudi upate demu.
Faster tu. Faster tu, faster tu.
Lakini Mungu aepushe hilo.
Huyo ni pepo mbaya, aondoke.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana, unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Mpenzi wako kwanza kutongoza anaitwa nani?
Simkumbuki.
Kwa nini umkumbuki? Kwa wako wengi, si ndio Diana? Diana unanichiti Diana. Diana, kwa nini unaniacha hivyo Diana? Ah, okay, mambo mengine?
Safi.
Unafanya kazi wapi? Angalia kamera basi. Angalia kamera.
Sifanyi kazi.
Wewe unafurahi sana mwanaume akikuonga?
Kunionga? Inategemea.
Kwa hiyo unategemea nini? Wewe unafurahi au haufurahi?
Nafurahi kama nilikuwa na tatizo amelisave nafurahi.
Kweje brother?
Fresh fresh.
Mambo mengine vipi? Brother katuambia hapa ni fundi sana wa kuonga. Vipi kwa upande wako?
Ah, mi sionge kwa sababu nina mke tayari.
Alafu brother wewe ni msiri msiri sana toka mwanzo mimi nakujua.
Hapana, sio kweli.
Brother mambo vipi?
Fresh.
Labda nirudi kwa upande wako wewe.
Yeah.
Wewe swala la kuonga unaichukuliaje?
Kwa swala la kawaida.
Kwa hiyo yani brother na wewe unaonga.
La kawaida sana, sio kwamba mimi pekee.
Mara ya mwisho kuonga ilikuwa ni lini?
Siwezi jua. Ila hata nani inaweza tokea labda muda mfupi uliopita labda umeonga.
Kwa brother unanipa uhakika kwamba muda mfupi uliopita umeonga.
Muda wote ule.
Kwa muda wote unaonga. Sababu kubwa ni nini hasa?
Changamoto za hapa na pale.
Maisha ni
Kweli.
Kweli. Staili ya nywele yako inaitwaje? Staili ya nywele yako inaitwaje?
Hii ya Techno msanii hivi, Techno au Marione.
Kitu ambacho kipendi kwa mwanamke ni nini?
Kitu ambacho sikipendi, tabia.
Tabia gani sasa ndo tunataka tuijue hiyo tabia?
Kiuniuni, yani ajikubali yeye kama alivyo mwanamke, yani unaelewa? Ajikubali kama yeye, so tabia ambazo hazieleweki.
Asante sana. Bwana, ndo tunamaliza hivi, tulikuwa street Ubungo hapa nini? Tumetisha kaa hivyo. Usisahau kusubscribe ile YouTube channel yetu.